Lakini pia kwa ndoa I can see him pia kuoana na Wema, kwa sababu akitoka kwa Wema anaenda wapi? Wema man ni Wema man, Tanzania sweetheart man, she's man, Wema, she is everything. Akitoka kwa Wema anaenda wapi?
Ah,
Walifanya hivyo, si ndio? More like a butterfly kiss.
alimbusu lakini
Me, I would love to see the love iendelee. Kuna sababu za kutokupenda lile ua. Na you know I'm a very straight one. Mi sipendi lile ua lake. Na sitakuwa mnafiki if nampenda. I don't like the guy.
ila couple yao,
I used to love the guy like a friend as a musician, but right now I don't, I do weird though. I do love the couple and I enjoy maisha, naona wanapendana. Yani mimi with love, I want mtu yote kuenjoy. Like me liking HARMONIZE, I don't. They're like,
couple zetu ambazo zina trend sasa hivi kuna Chibaba na Chimama. What do you see? Unakiona nini kwao Wema Sepetu pamoja na Whozu? Kuna mmoja anamtumia mwenzake au kuna mapenzi ya kweli pale?
Nijibu ukweli au nidanganye?
Jibu kweli.
I think Whozu anamtumia Wema for fame. I don't see Whozu loving Wema. I see Whozu akiwa anamkomesha mtu, labda anataka kumwonyesha mtu I'm a man. That's what I see. With Wema, she's just in love. I love her a lot and she's enjoying the love. But you know the eyes can tell. Macho anaongea. Wema, she's lovely na anapenda kweli. But when you take a good look at Whozu, I know Whozu is a funny guy, he's a good kid. But when you look at him, kisaikolojia zaidi, ukimwangalia kwa haraka haraka, it's more like he's seeking for attention. He's more like anafurahia the fame and the attention that he's getting. Wema is so real. She has a pure heart. She loves the guy, whatever it is. There's love, lakini love ambayo it's more of biashara. Whozu ana benefit. Wema is not, I benefit anything with that. Just love, and I benefit with love kwa sababu she has a pure heart. She's so real. But when you look at Whozu, it's more like ana benefit with yeye kuwa na Wema. Atapata shows, atapata matangazo, atapata nini. Lakini pia I don't want to judge because na naomba msikate hichi kipande. I want it to be just like the way it is. Huwezi kujua moyo wa mtu au kuusemea moyo wa mtu, kwa sababu juzi kati Wema alipata matatizo and Whozu alirush na pikipiki kwenda kumsaidia. So kama mwanzo ana enjoy the fame, but the more wanaishi pamoja na kuonyeshana the love they both need, the love it's gonna grow. Itakuwa na mimi naona wamependana. I don't care with whatever. I just want Wema to be happy. So kama ipo tutaona, kama haipo tutaona, kwa sababu pia mimi mwenyewe when I got married, watu walisema mume wako anakutumia for fame, he's using you for fame, and like right now ni karibia mwaka tuko wote, sioni kama he's using me for fame. Akiwa na kitu he's frontal helping me na taking care of me. Akiwa na kitu is so sweet. So kwenye mapenzi to go directly judging, I don't do much, but I always wanasema I'm a straight shooter. I shoot my shot, you know, shoot my shot, and that's what I see. Whozu ana enjoy the fame na ana benefit with the fame. Wema, she's real, she's loving the guy, but baadaye Whozu mwenyewe ata adjust and falling in love back because it's just love. Fame aliyoipata kama Whozu, it was Whozu hard working. Whozu his hard working, amefahamika kupitia muziki, so scandal. Alivyokuwa na Tunda, it was Whozu wa Tunda, Whozu wa Tunda, lakini Tunda hajazaliwa na Whozu. Probably Whozu can have anyone anayetaka kuwa naye. So ameangukia kwa Wema. So at first the Chibaba and Chimama ndo wako kwenye ile love sasa, ile the puppy love, love of biting each other, kulambana hivi na kule, ulimi, kufurahia mapenzi. Lakini kuna stage sasa ambayo mapenzi sasa yanakuwa sasa mapenzi, zile stage za mwanzo zimeondoka. Tutaona sasa tupo, the love ita grow au the love itaisha. But with Wema, she's always that, she's lovely. With Whozu, he's a good kid, yes, but when you take a look at Whozu, he's more like namtafuta for interview. I wanna have eye to eye. Nikimwangalia usoni nitakwambia kabisa, lakini psychologically when you take a look at it, probably inaonekana Whozu he's enjoying the attention.
Pia aliandika nadhani kwenye Instagram kuhusiana na ndoa mwaka 2023 na vitu kama hivyo. Do you see that? Unaiona hiyo kwenye future labda wawili wale watafunga ndoa?
Yes, naiona. Ya kwa sababu mapenzi yao yameanza kama walikuwa marafiki, walikuwa wanataniana nini. So they need each other. Unajua mapenzi watu hawaoani kwa sababu wanapendana. There's a lot inaleta ndoa.
So mimi ukiniuliza, he's more like he's enjoying the attention with the fame, lakini pia kwa ndoa I can see him pia kuoana na Wema, kwa sababu akitoka kwa Wema anaenda wapi? Wema man ni Wema man, Tanzania sweetheart man, she is man, Wema, she is everything. Akitoka kwa Wema anaenda wapi? So inabidi afanye ambacho ni sahihi kutufurahisha sisi wadada zake. Whozu mdogo wangu, oa kweli. Sasa hivi kila mtu anaolewa, anaoa, watu wanaenjoy mapenzi, oa kweli, vingine vitafuata humo ndani ya ndoa.
Kwa jinsi ambavyo naona mahusiano yao, okay, two questions ya mwisho. Mahusiano yao yalianza wakati Whozu naye akiwepo kwenye mahusiano na Tunda, kwa kile ambacho wewe unakiona labda.
Sikuwa nafuatilia sana penzi la Tunda na Whozu. Kiukweli sitakuwa mnafiki. Sikuwa nafuatilia at all penzi la Tunda na Whozu. Naona tu young stars loving each other. Na wote wanaonekana walikuwa watoto. So mapenzi chochote inaweza ikatokea kwa mtu yoyote. Mapenzi is very unpredictable. I'm telling you, kama mwana saikolojia ya mapenzi, ninadeal na issues za mapenzi almost every day. Mapenzi is very unpredictable. Inawezekana siku Whozu akarudi kwa Tunda akasema Tunda aliniudhi, ni mani ilifanya vile. Kwa hiyo mapenzi hayaelezeki. Au inawezekana Whozu akamuoa Wema akakwambia kabisa ninamuoa Wema kwa sababu nampenda sana kupita kiasi. So with love it's hard to tell. Udhaniaye ndiye siye, umdhaniani inabadilika badilika. So we can't predict, kwa sababu mwisho prediction ya maisha Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio huwa anapanga. So kama Mungu amewaumba pamoja, sisi wote inabidi to support the love, no?
Hivi Diva the Boss ana ushikaji na au anawasiliana na Kajala?
Nampenda sana Kajala, I love you so very much. Nampenda sana, nampenda sana, afu nampenda tena
Ulishatamani awepo au uwe naye kwenye interview?
sana. I even told her, nakumbuka akasema sawa, aliendaga Dubai, nikirudi tutafanya yeye na Paula. Sema sasa sijamcheki tena. Yes, I would really love to have interview with Kajala. I love Kajala so much. I love Paula as well. And I love them. To me ni watu nawapenda sana. They know that.
Ni swali gani ambalo ungemuuliza la mahusiano linalomhusu lakini pia kuhusiana na mahusiano yake sasa hivi?
Singemuuliza chochote. I want her to enjoy the love, afurahie penzi lake. Yes. Mwania kwa sababu yeye ni mtu mzima, anajua anachokitaka. Na kama anahisi alipo amekipata anachokihitaji, why not asifurahie? You know, I don't like the guy. Duh. I don't like Harmonize at all. Zero kabisa. I mean, yani hivyo, lakini I want Kajala to be happy, you know? Yeah.
Nasema ukipenda boga penda na ua lake,
Kuna sababu za kutokupenda lile ua. Na you know I'm a very straight one. Mi sipendi lile ua lake. Na sitakuwa mnafiki if nampenda. I don't like the guy.
ila kapo yao.
I used to love the guy like a friend as a musician, but right now I don't, I do weird though. I do love the couple and I enjoy maisha, naona wanapendana. Yani mimi with love, I want mtu yote kuenjoy. Like me liking Harmonize, I don't. They're like, lakini yeye kuwa na Kajala, I'm okay with it kwa sababu it's happiness. As long as wote wana furaha, yeah.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Okay, two questions ya mwisho kabisa afu nakuacha. Kapo ya mwisho, kapo ya Diamond, tunaona juzi ilikuwa South Africa, tukaona busu la Kijerumani pale.
Walifanya hivyo, si ndio? More like a butterfly kiss.
Alimbusu lakini
Me, I would love to see the love iendelee.
nadhani how do you feel pale Diamond ambapo anakuwa South Africa na Zari?
Unajua hakuna open dialogue ya kwamba they are dating or they're not dating. Kwa hiyo inakuwa iko confusing. Unajua eh? Lakini mimi I want my boss to be happy, man. Anything for my boss, I'm here to support, you know what I'm saying? And I love Zuchu so much, so much, so much, so much. So roho yangu Zuchu yule. Yaani yule Zuchu roho yangu. Diamond Platnumz bosi wangu yule namuombea kwa Mungu kila dakika. So chochote kitakachompa mtu furaha, sisi tuko hapa kusupport. I want people to be happy. Thank you guys. I have to go home. Salimieni Carrie. Mwambie Carrie aachane na bosi wangu.
Anamsema sana.
Andika. Staki, sipendi.
Kelly, nimeona juzi Kelly alipost akisema kuwa yeye sasa hivi ni mwongeaji rasmi wa Harmonize.
Mwambie anapoteza muda wewe.
Anapoteza muda.
Hamna kitu pale. Kwaherini. I have to go.
Okay, bye. Asante sana.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.